Mpenzi mtazamaji wa Maguge TV Online, tuko kwenye kijiwe hiki ambacho leo mashabiki wa Simba na Yanga wamekichapa kweli kweli, wakizungumzia habari ya kikosi kulingana na timu yao. Ukiangalia siku ya kesho ambao ni dabi ya Kariakoo ambayo inajumuisha Simba na Yanga, kwa nchi nzima kesho inasimama. Na hapa ambavyo unaona ni mashabiki ambao mzuko wanamzuka kweli kweli, wanaangalia kikosi ambacho wao watazungumza kikosi chao kina ubora gani. Bwana, mambo vipi?
Ni heri kabisa.
Fresh fresh bwana, kikosi chako kesho kiko uwanjani, unakionaje bwana? Mtamuua mnyama?
Utaratibu bado ni ule ule. Utaratibu ni ule ule, ni lazima tumuue.
Utaratibu gani?
Utaratibu wa kumuua kabisa, lazima tumchinjilie mbali.
Mna nyenzo gani za kumuua Simba kesho?
Mbinu zipo nyingi, mbinu zipo nyingi. Tuna wachezaji wazuri ambao wana uwezo kabisa wa kucheza mpira unaoonekana kabisa. Yeah. Kwa sababu kwanza wanaruhusu magoli mengi sana sasa hivi. Umeshaelewa? Wanaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwanza udhaifu ule ambao wenyewe wanaruhusu magoli mengi, kwamba tunaupatia wapi pale pale. Pale pale ndo tunafanya.
Lakini mabeki wa Simba wamesema wanamkaba kesho Mayele.
Wale ni wazee, hawamwezi. Yule ni mzee.
Wazee wa Simba
Moja kwa moja sisi tunamuua kesho.
Kwamba Onyango ni mzee.
Bila bila. Mzee yule anaruhusu magoli mengi mpaka sasa hivi amesharuhusu goli nyingi sana. Umeshaelewa? Ameenda kule ameruhusu goli 3, goli 2. Hapa hapa aliruhusu goli 3.
Kwa majina naitwa Emmanuel Masanja, ni mtaalamu wa mambo ya kiafya. Naiamini Simba kwa 100% kwamba tutashinda, kwa sababu kwanza kikosi chetu, wachezaji wetu wana afya njema. Naamini hilo, namwamini Kagere, naamini atawafunga kwa 100%.
Lakini yule Mayele mzee wa
Wale ni vijana wepesi, wale ni wachache, hawana nguvu, hawana stability ya kusimama na mpira. Tutawafunga.
Wewe mzee uogopi kabisa kesho?
Mimi siogopi kwa sababu hatuwezi tukakubali kufungwa mara mbili.
Na ile
Wafunge.
Kuna wengine, kuna mashabiki wengine wameshaanza kuogopa kwamba ile mstari ya Mayele ile ya mpa mpa
Hapana, ile style itadhibitiwa na Morrison.
Morrison.
Yeah.
Mzee kwa kera.
Mzee wa kwa
Wamesahau tumemsajili mtu anaitwa Yesu. Unamfahamu Yesu?
Jesus.
Maana Jesus Morocco, yani Yesu Mwokozi.
Wewe bana.
Nani anaweza kumfunga Yesu?
Yesu Mwokozi.
Yesu Mwokozi ni maneno ya Kilatini hayo yanaongelewa na Wakongo. Kwa maana Yesu Mwokozi. Alafu jamaa anaitwa Mayele. Mayele maana yake ni akili.
Mayele.
Kwa hiyo hawa jamaa wanafungwa na upepo ambao hawauoni.
Bana, unafunga upepo uone.
Sikia. Bwana sikiliza. Sikiliza ndugu mtazamaji wa Maguge TV. Ni kwamba kwa usahihi kabisa Yanga kawaida wana mpira wa maneno mdomoni.
Sawa.
Yanga wana mpira wa mdomoni. Sikiliza, huyu mzee ametetea kwamba misimu mitatu tunatafuta draw wakati sisi ni bingwa mara 4 mfululizo na tunachukua ya 5. Wanatuambia nini? Mara 4 mfululizo. Hawa wana Yanga, sikiliza, wana Yanga wanasajili wachezaji kumfunga Simba, sio kuchukua kombe.
Tutaje vikosi hapa tuone kila mtu ana kikosi gani kesho. Hawaelewi nini anacheza wao. Sisi tukiongelea Bangala tunasema Aucho. Tunamwongelea fundi wa mpira Feitoto. Tunasema Tibazonki za pembeni. Yesu Mwokozi anakuwa namba 7. Hapa katikati tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, tuna Dickson Job, tuna Shabani Juma, tuna bwana mdogo Kibwana. Na reserve wako wa kutosha Elite Makambo mzee wa kujaza yumo.
Yanga kesho, ili ujue Yanga ni wabovi na watajua kwao hawajui. Sawa. Kesho golikipa atakuwa Aishi Salum Manula. Namba 2 atacheza Israel Patrick Mwenda. Namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakuwa Juma Kennedy Wilson. Namba 5 atakuwa Enoch Inonga Banka. Sawa. Namba 6 kesho. Sawa. Namba 6 atacheza Kanuti. Sawa. Namba 8 atakaa Mzamiru Yasini, kiungo punda. Namba 7 atacheza Hassan Dilunga HD. Namba 7, namba 8, namba 9. Namba 9 kesho atasimama Meddie Kagere, wanayemuita mzee. Huyo ndio kesho atawanyoa na wanamjua historia yake. Namba 10, sawa. Namba 10. Namba 10 atacheza kesho, anaweza akakaa Dan Kadinyoni au namba 10 anaweza akacheza Bwalya, sawa. Kesho namba 11 Wanamfahamu vizuri. Aliwahi kuwakalisha pale na njaa pale TFF, wanasubiri kesi yake, na leo hii kawashinda. Bernard Morrison namba 11. Kesho namba 11 winga wa kushoto atakaa Bernard Morrison, wanamjua vizuri.
Mzee wa kuwakera.
Mzee wa kuwakera.
Kwa kesho atawakera.
Na kesho atawakera lazima kesho. Watalie machozi.
Nawaambia Yanga hivi, waombe kesho, waombe sana mvua isinyeshe, tuna mbinu nyingi. Tutawapiga, yani mvua ikinyesha tuna mpira matopeni na mpira wa nchi kavu.
Mbinu ambayo hawa jamaa kesho itawafanya tuwakalishe. Si utopolo wanajulikana? Kwani nani hawajui utopolo? Mwingine huyu hapa. Mbinu mmojawapo, kwanza tuna wachezaji bora ambao hata wao wanajua kwamba Simba Sport Club wana wachezaji bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ya kwanza. Lakini tu pia nataka nikwambie hivi, kwa sababu Simba ni klabu iliyoimarika, Management ya Simba iko vizuri, haina ubabaishaji. Kwa hiyo ilivyojipanga lazima Yanga kesho wauawe. Sawa. Kipindi cha kwanza tu wameshakaa.
Kitoka kwenye kona Yanga. Haya, twende twende.
Kwa majina naitwa Paulo Vincent Pascal.
Haya sawa. Aha, sogea hapo uonekane vizuri.
Ni mpenzi kindakindaki wa Simba Sports Club.
Mbona hii ni ya Yanga hii? Haya,
Tupa. Naomba niseme kwanza jambo.
Haya. Haya, twende.
Ifiche kabisa, weka huko chini. Kwanza niseme mpira sio maneno. Mpira ni akili. Na kama mpira ni akili, basi sisi tunaamini kama wana Simba, tunaamini sisi tunaweza na tuna akili nyingi sana. Mbinu itakayotumika ya kwanza mojawapo ni kama mbinu iliyotumika juzi ya kocha kufanya hesabu za watu wawili ghafla na tayari dakika hiyo hiyo ndani ya dakika moja zinapatikana goli. Hiyo ni jambo la msingi.
Aha.
Lakini mbinu ya pili itakayotumika ni mbinu ya kubadilisha kama mechi ya juzi iliyotokea ya kwenda kulazimisha goli la lazima wakati ambapo tayari wapinzani wake wanaonyesha mpira wa spidi na nguvu za kutosha.
Bana, sisi hawa jamaa uwezo wa kuwapiga tunao, nia ya kuwapiga tunayo, kwa sababu klabu ambayo tumeongoza kuipiga mara nyingi duniani ni Simba.
Twende.
Sawa? Mpaka leo hii tunavyoongea tunaongoza kwa magoli, kwa pointi, kwa kila kitu. Sawa? Sasa mfumo ambao tunaenda kuwapiga nao kesho ni ule ule mfumo ambao tumekuwa tukiwanyoa watu kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho. Unaujua? Unaujua? Mfumo wenyewe ni huu hapa, unaitwa PPP, piga pasi, pokea pasi, pita mbele.
Aha.
Sawa?
Haya.
Sasa huo ndio mfumo ambao unakwenda kuwaangamiza kesho.
Urudie, urudie.
Unaitwa PPP, piga pasi, pokea pasi, pita.
Piga pasi. Piga mbele. Haya, umetisha sana. Kwa kesho ina uhakika wa kushinda.
Kesho lazima tushinde na kesho lazima tuue, kwa sababu sisi timu kubwa, si kama Yanga tunaongoza kwa kila kitu. Kwa kesho Simba lazima ife.
Haya, mpenzi mtazamaji, na hawa walikuwa ni mashabiki wa Simba na Yanga ambapo walikuwa wanakinukisha ama maandalizi ya dabi ya kesho ya East Africa Simba na Yanga. Kazi yetu ni kukuletea burudani za kimichezo. Hawa ni mashabiki na kesho ndo siku yenyewe ambayo imesubiriwa kwa hamu kubwa. Wewe ni kualike mdau kesho, hebu nenda uwanjani, kama kwenye kibanda umiza, nenda ukaangalie Simba ama Yanga nani atafungwa, ikiwa ni ligi kuu ya NBC. Ulikuwa pamoja nami Nzaripo Maguge TV.